Ni mgeni Riversunited 1 Yanga 0. Michael Johnson Nguli, tuanze kuangalia kwanza mazingira ya goli ambalo wamefungwa Yanga katika mchezo huu. Ilikuwa ni kona ambayo ilianzwa kwa haraka haraka, hatimaye Djigui Diarra akaonyesha udhaifu wake tena katika masuala ya aerial balls.
Ni moja kati ya mechi ambazo kimsingi imetunyong'onyeza Watanzania kwa sababu mazingira ya kuendelea kutetea zile nafasi nne yanaonekana pia kuwa magumu sana. Lakini angalia goli ambalo limefungwa, ni goli ambalo linahusisha uzembe wa safu nzima ya ulinzi, ukianzia kwa golikipa na mabeki wa kati na wengine wote ambao walikuwa wako pale. Mpira imepigwa kona fupi, kona fupi ambayo kimsingi ukishapiga kona fupi maana yake unawaondoa kwenye maeneo wale wachezaji ambao walikuwa wamejipanga mwanzo wakitarajia labda pengine upige kona ndefu ambayo wanaweza wakacheza kwa kichwa ama kwa miguu. Lakini kitendo cha kupiga kona fupi maana yake mpangilio mzima wa defense nzima unavurugika, na ndio kitu ambacho kimeenda kutokea. Imepigwa mpira mrefu, umevuka upande wa pili, ni kama umewavuka wachezaji wote wa Yanga. Kwa bahati mbaya kwa Yanga, kwa bahati nzuri kwa Riversunited, mpira ukamkuta mchezaji Rivers ambaye akaupiga. Sasa mfungaji wa goli ni mchezaji ambaye ametoka kwenye kundi la watu ambao ni mashabiki wa Yanga, ni mabeki wa Yanga, kitu ambacho unaona kabisa kwamba beki ama defense nzima kwa kifupi imefanya makosa ambayo yani ukiangalia kuanzia goalkeeper, kwa sababu goalkeeper alichokifanya alikwenda upande ambao mpira ulienda ni sahihi, lakini hakuugusa mpira. Pengine angeenda angeugusa ule mpira angemharibia yule mchezaji ambaye alitoa pasi ya goli, lakini ameukosa kwa bahati mbaya, ukaguswa na mchezaji. Baada ya kurudi upande wa pili, mabeki ambao walikuwa katika eneo sahihi ambao wangeweza kuzuia ule mpira, ambao kimsingi kulikuwa kuna watu zaidi ya watano katika eneo lile, na unaona kabisa changamoto ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo walishindwa kukaa kwenye nafasi kwa sababu wao walikuwa watano, wao walikuwa ni wengi zaidi, kitu ambacho unaona pia ni kosa ambalo unaona ni kama makosa ambayo yanajirudia kwa golikipa.
Ndio.
Kosa la pili naliona alifanya hili.
Ndio.
Unakumbuka pia kwenye wiki ya Mwananchi dhidi ya Zanaco, alitoka akachelewa kurudi, matokeo yake wakapiga akapata goli la pili.
Yeah.
Leo pia kosa lile lile. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kosa ambalo linaonyesha golikipa pengine labda tuendelee kumpa muda, lakini kwa mpaka michezo hii miwili ambayo nimemwangalia naona kabisa kwamba ana changamoto za kucheza mipira ya juu, hasa ile mipira ya cross. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kimsingi mwalimu, kwa maana ya mwalimu wa golikipa, lazima aifanyie kazi, kwa sababu ukiangalia ni kosa ambalo limeonekana kwa ujumla kwamba yeye pengine angestiki kwenye lile eneo baada ya kuona ule mpira umeivuka defense nzima, pengine asingefungwa goli la namna ile, kwa maana ya goli rahisi. Ukiangalia kwenye marejeo ya picha, kwa wale ambao waliangalia pia kupitia television, unaona kuna wachezaji watatu wanne wa Riversunited, lakini mmoja tu ndio ambaye alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kufunga, na ukiangalia kuna wachezaji zaidi ya sita wa Yanga ambao wako pale. Kwa hiyo ni changamoto ya safu ya ulinzi kwamba inapopigwa mpira unatakiwa uwe wapi, kwa sababu unaweza ukawepo kwenye eneo la penalty box lakini hujafanya marking. Maana yake ni kwamba uwepo wako pale hauisaidii timu, na ndio kitu ambacho kimeonekana pia kwa upande wa Yanga. Lakini pia hata ukiangalia pia kuna changamoto kwa sababu Riversunited kama wangekuwa makini kwa nafasi ambazo wamezitengeneza, nilikuwa naona goli si chini ya tatu ambazo Yanga alikuwa anaruhusu kwenye mechi kwa sababu ya changamoto ambazo kafanya. Amefanya kaunta mbili kama si tatu ambazo kimsingi ulikuwa unaona kwamba Rivers walikosa tu umakini kuweza kufunga. Hiyo inakuonyesha kabisa kwamba kwa upande wa Yanga kiukweli hawakucheza mpira mzuri, hawakucheza mechi nzuri, na hii mechi imewaonyesha udhaifu wao wapi upo na nani anaweza kuwa compete, kwa sababu ukiangalia kwa matokeo haya wanasema mpira ni dakika 90, lakini kwa hali hii unaona kabisa kule Nigeria pengine inaweza kuwa changamoto nyingine ambayo itakuwa si nzuri sana.
Naam. Sawa, hiyo ni second leg ambayo tunaisubiri, lakini Jafari, credit kwa Riversunited. Si kipindi cha kwanza tu walionekana kucheza vizuri, kipindi cha pili kama alivyogusia Michael, wangekuwa makini zaidi walikuwa wanaondoka na hata magoli matatu. Kuna nafasi ambayo walipata 3 against 1, yani walikuwa watatu kwa mmoja, lakini bado pia wakaipoteza. Riversunited wameonyesha sura mbili, Jafari, wanaweza kucheza passing football lakini pia counter attacking football.
Lazima tukubali kwanza matokeo ya leo kwamba Yanga ilizidiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia Jinsi gani hawa jamaa wapo ugenini na wanacheza hivi. Wamecheza katika milindimo miwili kama ulivyosema hapo pembeni, lakini vile vile mbele wamecheza vizuri sana. Hakuna cha kusema wala hakuna cha kufanyaje. Masikitiko makubwa kwa Young Africans ambayo ndio imetoka kwenye usajili juzi tu. Inasikitisha, lakini mwalimu ndio mtu ambaye ametia huruma sana. Baada ya lile goli kuingia, tulimuona ameshika kichwa na ameinama chini, kwa maana kwamba hakutarajia kama lile goli litaingia, lakini ndio matokeo ya mchezo wa mpira. Tumeona wachezaji wa Yanga wamepambana kadri ya uwezo wao, lakini uwezo umeishia hapo. Timu wamekutana nayo ni timu ambayo iko very solid. Wanajua mpira, wanacheza mpira kutokana na wenyeji wao jinsi gani walivyo. Kwa hiyo tumeona counter attack zilikuwa nyingi, jinsi gani mabeki wa Yanga wamezidiwa leo kiasi kubwa sana, lakini all in all lazima tukubali matokeo uwanjani kwamba Yanga imepoteza. Mwalimu Nabi ana kazi kubwa ya kuweza kukiandaa kikosi kwa ajili ya mechi ya marudiano. Of course Yanga wamefungwa hapa lakini wamefungwa goli moja, kwa hiyo wana nafasi ya kuweza kujiuliza ugenini. Ushauri huu ni mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira ni game of chance. Unaweza ukashindwa nyumbani ukaweza kuwatoa ugenini. Kwa hiyo Yanga wana kibarua kizito, kutokana na matokeo ya leo, na pengine labda tuseme sijui labda kukosa mashabiki uwanjani nako kumechangia kiasi fulani, manake Yanga ina mashabiki wengi sana wanapokuwa uwanjani wanaipa hamasa timu. Si unajua timu ya wananchi. Kwa hiyo wananchi leo hawakuwepo, kwa hiyo wamekosa sapoti ya pili ambayo mara nyingi huipa nguvu timu.
Sawa sawa. Sawa. Sabu ya Ditram Nchimbi ambaye tulimshuhudia akiingia kwenye kipindi kile cha pili ni sabu ambayo bila shaka imeonekana haikufanya kazi Gharibu Mzinga, lakini pia tuziangalie sabu nyingine ambazo Yanga walizifanya kwa kumuingiza pia Saido Ntibazonkiza na Yusufu Athumani.
Sabu ya Nchimbi kwanza nilizungumza kwamba mwalimu ningefikiria angemuingiza Ditram Nchimbi kwa kumtoa Yacouba Songne. Ndivyo ambavyo alifanya. Ali apply hiyo substitution, lakini Ditram baada ya kuingia na ni kweli changamoto kubwa ya Ditram akishaingia ndani ya uwanja huwa ha surprise. Yaani hafichi makali yake au hafichi tabia yake kwenye muda. Maana kwa aina ya uchezaji wa Ditram Nchimbi, of course Nchimbi tunajua uchezaji wake ni mchezaji ambaye ana kasi na ana matumizi makubwa sana ya nguvu. Alipoingia tu uwanjani akaonesha tabia yake kwa haraka. Tabia yake ni ipi? Baada ya kuingia alionekana kama anataka kumuonesha kitu mwalimu. Alikuwa na press sana, anakimbia sana uwanjani, anazunguka sana kwa ajili ya kwenda kupoka mipira kwa wapinzani, jambo ambalo Rivers United wakawa wameelewa kwa aina gani ya mchezaji ambaye ameingia sasa hivi. Kwa hiyo alichoamua kukifanya ni kujaribu kupunguza namba ya midfielders kwenye eneo la attacking, na wakaamua kurudi chini zaidi wacheze deep, kwa maana kwamba kuna mtu sasa hivi ambaye ana nguvu sana na kasi ameongezeka kwenye kikosi. Wakaamua kucheza chini alafu wakimbie kwenye counter attack. Light kama Ditram angeingia angepress kawaida, asubiri mipira ianzie nyuma kwao, kwa maana ya kwenye safu yao ya walinzi kipindi ambacho anatengeneza build up, alafu aondoke kwa surprise kwamba yani wapinzani washindwe kumuelewa aina yake ya uchezaji huyu iko vipi, ingekuwa na faida sana. Lakini kwa kile ambacho alikionyesha haraka baada ya kuingia, tayari wapinzani walishamjua na wakaamua kutatua mtego wake ambao wameingia nao. Baada ya kucheza chini, mwalimu pia akamuingiza Yusufu Athumani ambaye pia ana tabia ya kasi, ana tabia ambayo amesema 3 against 1. Alibakia mlinzi mmoja na washambuliaji watatu wa Rivers na mlinda lango wa Djigui Diarra ambaye alienda kumaliza changamoto baada ya makosa ambayo aliyafanya Young Africans, kwa maana ya kwenda wengi kwenye kushambulia kipindi hiko, Rivers wakiwa nyuma, kwa maana kuwaruhusu Yanga njooni, njooni mtushambulie kwenye lango letu, lakini tukipata mipira tutawashambulia kwa haraka.
Watatu.
Lakini bahati mbaya.